Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mitandaoni. Bwana, tupo na Mange Kimambi pamoja na Diamond Platnumz. Unajua Mange Kimambi kama kawaida yake kwenye zuri huwa anasifia, kwenye baya huwa anakosoa. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunasema kwamba ni mtu ambaye wa ukweli na uwazi, yaani yeye anaongea, hataki kumficha ficha mtu kwamba kuonea aibu, unajua zile. Sasa ameweza kumposti Diamond Platnumz hapo akiwa amevaa saa ambayo hiyo saa inaonekana kulingana na maelezo ya dada Mange, hiyo saa aliyovaa Diamond Platnumz aina ya Rolex, hiyo saa ni fake na sio saa OG, maanake original kabisa. Sasa hiki kitu kimemkera sana dada Mange kwa Diamond Platnumz kuonekana amevaa saa ya Rolex, lakini by the way hizi nguo ni za zamani sana, sio hii picha ni ya zamani, ina muda, sio kwamba ni mpya, lakini yeye dada Mange ameamua kuitumia hiyo picha na anakuja kumuonya kwamba wewe ni msanii mkubwa na wewe asivyo na jina kubwa sana, sio mtu akuwa unavaa vitu fake, bado una fake, unavaa vitu fake, hicho kitu sio kizuri. Ambaye napo pia amemuunganisha Zari kwa sababu kwamba Zari the Boss Lady ndo mtu pekee ambaye huwa anamshauri Diamond avae fake na kujifanya ana pesa, kwamba Zari vitu vyake vingi ni fake. Kwa hiyo na Diamond kwa sababu alikuwa na date na Zari the Boss Lady ambaye anavaga vitu fake, ana mikoba fake. Kwa hiyo imebidi na Diamond adapt ile tabia ya Zari the Boss Lady, umeona. Kwa hiyo yeye kama msemaji, dada wa taifa, imebidi aliongelea hili swala. Sasa amemposti Diamond Platnumz kama vinavyoona picha na akiwa amevaa hiyo saa ya aina ya Rolex na kuja kusema kwamba, akasema kwamba ndo hivi vitu vinakuangusha kwenye list ya Forbes. Hakuna milionea wa Forbes anayevaa fake design stuff. Anasema sasa Forbes wakisema wakagugo kweli kama wanavyotaka wafanye, si wanakutana na mambo kama haya. Akasema kwamba wewe sasa hivi una jina kubwa sana, usiriski kabisa kuvaa vitu fake. Utadhalilishwa kama hivi. Ni bora uvae vya kawaida tu kama kina Kiba. Na unaona kwamba si Diamond wewe unafuatiliwa na watu wengi, unafuatiliwa yani asivyo ushakuwa jina lako ni kubwa sana, kwa hiyo unafuatiliwa na watu wengi sana duniani, kwa sababu kama mtu anaweza ku be nominated kwenye tuzo za BET, matuzo kama yale, kwa maana yake unaonekana sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo inabidi sometime usifanye vitu ambavyo watu watakuwa wanajiuliza, kumbe msanii wenyewe huyu hapa hana kitu chochote, vitu kama vile unaona. Kwa hiyo kama unavaa kitu fulani basi uvae kama ni fake, kama ni fake basi usijipromote kama wewe ni tajiri, ionekane tu wewe ni kawaida, mtu wa kawaida sana, umeona. Na akasema kwamba ni bora uvae vya kawaida tu kama kina Kiba. Akasema kwamba usijikwaze, alafu kumbuka unasema wewe ni tajiri, kwa hiyo kila utakachovaa lazima kifuatiliwe na wataalamu wa mafeki kama hivi. Akasema kwamba hiyo saa uliovaa original yake ina thamani ya dola 38,000. Bora ungevaa ambayo ni original yake ni dola 10,000, labda wasingefuatilia sana. Hapa sijamuelewa. Anasema kwamba hiyo uliovaa original yake thamani yake ni dola 38,000. Ni bora ungevaa ambayo ni original yake ni dola 10,000, labda wasingefuatilia sana. Akasema kwamba na hii mambo ya mafeki, I'm sure kama asingekuwa Zari the Boss Lady kukufundisha usingefanya haya. Mafeki mwachie Zari the Boss Lady, tumeshamzoea nayo, wewe hapana. Anasema kwamba you have a whole image to protect, kwamba hayo mambo ya feki mwachie Zari the Boss Lady, lakini wewe sio kuvaa vitu feki. Kwa kuwa makini sana, kwa sababu unaangaliwa na watu wengi sana. Huo ulikuwa ni ushauri wa Mange Kimambi kwenda kwa Diamond Platnumz, na comments za watu zimekuwa ni nyingi sana kiukweli, nyingi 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 sana. Huyo hapo wa kwanza anasema kwamba, huyo anasema kwamba pia mchambe na Harmonize pia yeye alivaa fake Rolex. Akasema kwamba Mange Kimambi akaja akamjibu akasema kwamba siwezi kumchamba Harmonize, hajawahi kudai yeye ni tajiri. Siku akisema yeye ni tajiri wa kuandikwa Forbes alafu avae fake, hapo tutaposti na kuanza kumwataki. Lakini Asibu siwezi kumwataki kwa sababu hajawahi kusema kwamba ni tajiri. Huyu akaja kusema kwamba Harmonize hana masifa, nampenda sana, ni venye pia alijulikana amevaa fake Rolex, lakini hakutaka hata kujitangaza kwamba amevaa saa OG. Huyu anasema kwamba sio Rolex, yeye alivaa Richard Mille. Huyu anasema kwamba Harmonize pia anasema umesoma hiyo posti vizuri, imesema Rolex. Huyu anasema kwamba kwenye hiyo page hata Burna Boy mwenyewe ana fake watch Richard Mille. Anasema RM11 fake.
Huyu hapa akasema kwamba Mange Kimambi akamjibu kwamba rudi tena usome vizuri. Akasema kwamba wakaja akasema kwamba I think it is better to live simple lifestyle, same like Kiba, kuliko kujiona ni tajiri kumbe you are just ordinary person, ni wa kawaida tu. Huyu hapa kaja Mange Kimambi akamjibu kwamba exactly, Kiba anavaa vya kawaida sana na anaonekana poa tu, hajikwezi, ana mambo makubwa, anaishi kwa uwezo alionao. Hizi aibu ndogo ndogo za nini jamani, kujitia una pesa wakati huna kitu chochote. Huyu hapa kaja kusema kwamba Zari kamfunza kuvaa fake things. Mange Kimambi akamjibu akisema kwamba I'm sure 100% Dai toka aanze kuwa rafiki wa Zari na hii show yao inayokuja ndo kachaluka na mambo ya so rich na kuvaa mavitu fake. Hiyo show itawafanya wachanike misamba, maana itabidi waprove kweli wako wana pesa. Show itawatoa kwamba hii show yao itawatoa kamasi. Reality show ambayo inakuja ikiwa ni Zari the Boss Lady pamoja na Diamond na watu wengine. Sasa wanadai kwamba hiyo show watajilazimisha sana kushow, kuonyesha watu kwamba sisi tuna pesa. Kwa hiyo watakuwa wanajitahidi kuonyesha vitu fake, ni vitu kama vile. Mange Kimambi anakuambia itawachana msamba mpaka itawatoa kamasi. Huyu anasema kwamba Damange, unapenda sana kumwandama Diamond Platnumz, kuna tatizo gani? Anasema kwamba anajikweza mno ndo tatizo, kwamba he sets himself up every single time, kwamba yeye anataka kujikweza kuonekana yupo juu wakati hana kitu chochote. Huyu anasema kwamba some people take anasema kwamba some people take, asemaje hapa hivi? Anasema kwamba some people take deeply this something for our own Diamond to take care of. Sijaelewa maana gani. Anasema dada, hivi Google wanajua kwamba unajua kila kitu? Maana wewe siasa upo, mziki uko vizuri, vitu original vyako, kila kitu, da unatuchanganya. Unasema kwamba you are after Diamond now because he is good terms with Zari the Boss Lady. Unasema kwamba usikute mnaravu ndio huwa anamuzia hivi vitu fake. Unasema kwamba Kiba anavaa vyake vya Kariakoo na hajali wala hana sifa na yuko safi kabisa. Unasema kwamba mimi nilimwambia akasema watu hawatagundua, bora na wewe umshauri. Kwamba alimwambia Diamond unavaa vitu fake, akasema kwamba watu hawatagundua, bora na wewe umemshauri. Kwa hiyo anasema kwamba wewe dada wewe, ndo maana upatagi mwili na hutuwezi kutupata, na hutokuja kupata mwili hata siku moja. Anasema kwamba dada wa taifa, msema kweli na kupenda sana. Umeona, hizo ilikuwa ni baadhi ya comment kwenye page ya Mange Kimambi kwenda kwa Diamond na kusema kwamba anavaa vitu fake, kwa hiyo inabidi abadilike ndani na wakati, kwa sababu una jina kubwa sana afu unavaa vitu fake. Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo, tukutane na baadaye endapo Mola akijalia.